69 Media exclusive update.
Namna yake lazima apewe maua yake akiwa hai kwa namna hiyo, kwa sababu Watanzania tunakosa ule utu wa kumwambia mtu unafanya vizuri, unagusa jamii. Sisi tunajaribu kumwambia kaka, hongera kwa hiki ambacho kimeendelea, lakini hongera kwa kugusa jamii moja kwa moja. Tumekuja kumstiri kipenzi chetu Grace Mapunda, neno lako ni lipi?
Hapa ndo mwisho wa binadamu. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe na cheo, uwe kwa njia yoyote vile, mwisho wako na nyumba yako ya milele ni hapa. Ujenge Masaki, ujenge Mburahati, ujenge Mwananyamala, nyumba yako kubwa ambayo utakuja kuishi ni hapa.
Tumeona baadhi ya viongozi wa chama wa serikali wakiwa wamejoin kwenye msiba huu. Hii ina maana gani?
Ishi vizuri na watu, tengeneza taswira ya maisha yako ili kesho na kesho kuja uje kukimbiliwa na watu. Maisha ni watu, unaishi na watu mtaani kwako, majirani zako, rafiki zako. Ukiishi kwa dharau watakuzika watu wenye dharau wenzako. Ukiishi kwa hekima watakuzika watu wenye hekima wenzako. Na ukiishi kwa faraja utazikwa kwa faraja kama alivyozikwa Grace. Leo Grace hapa kazikwa kwa faraja. Kazikwa na watu ambao wengine walikuwa wanamuona kwenye sinema tu, hawajawahi kuwasiliana naye kwa sababu alikuwa na faraja ya kiroho, alikuwa na faraja ya maongezi, alikuwa na faraja ya muonekano. Unajua, unaweza kuwa unaonekana kwenye TV mtu akahisi tu wewe una roho nzuri au una upendo kwenye jamii, lakini hujawahi kumsaidia kitu chochote. Sasa nadhani hilo ndo Grace kaishi nalo. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, nyumba yetu ya milele, kila mmoja hapa, uwe tajiri uwe nani, nyumba yako utajenga Masaki, utajenga Mburahati, lakini nyumba yako kubwa ni hii hapa. Utalala hapa, uliishi vizuri na watu, wakija hapa kumwangalia Kanumba watakuja kufagia na kaburi lako. Maana ukiishi vizuri na watu, kila wakija kuzika hapa wanakumbuka bwana, pale kuna Adamu kuambiana pale. Maana hapa tumezika rafiki zetu wengi. Hapa kuna Adamu kuambiana, au sio bwana? Kuna Kanumba hapa. Tunao wengi sana hapa. Tunao wengi.
Okay.
Kwa hiyo ni jinsi gani umeishi vizuri na watu, una mkataba gani na watu, makando kando, maugomvi ambayo wewe hayakuhusu, na achana nayo, tengeneza kesho yako kwa upendo tu.
Steve, nitamani kwako kufahamu. Wewe ni mtu ambaye unajitoa, lakini pia umekuwa ni kiongozi ambaye unaongoza wengi na watu wana imani kupitia wewe. Kwa hili ambalo tumeliona siku ya leo kwa Tesa, wasanii wa Bongo Flava wameitwa zaidi ya mara 5 hawajatokea kabisa. Lakini pia wewe ulitaka kuwa rais wa shirikisho, tumie hii nafasi kuongea nao labda kwa mara nyingine wajitokeze kwenye matatizo.
Mimi nimetamka na naendelea kutamka. Nasema hivi, wasanii wa Bongo Flava hawajitokezi kwenye misiba ya watu. Naamini inawezekana wana mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba hawatakufa. Wameletwa hapa duniani kuishi milele na kuja kufanya kazi za kuingiza fedha. Kutokutokea kuzika si walazimishi, nazungumzia utu. Na mpumbavu atajitokeza tu kunipinga. Juzi nilifurahi sana kumuona Harmonize jana. Nilimuona Harmonize. Safi. Natakiwa iwe hivyo. Inatakiwa iwe hivyo ndugu zangu, lazima uitengeneze kesho yako. Usiamini kwamba wewe ni mkubwa sana au hustahili kuja kuzika au kuna ile Michael Jackson kuonekana onekana na watu staki. Njoo kwenye maziko, zika, au ungekuja pale Leaders ukaaga, ukaondoka zako, ustaa unabaki pale pale, hauwezi kupotea kwa siku moja. Wasanii wa Bongo Movie wanajitoa sana kwa wasanii wa Bongo Flava. Wanajitoa kwenye misiba yao, wanashirikiana nao. Mkianza kutengeneza ile kati ile, hamwezi kutengeneza industry. Industry inatengenezwa kwa umoja, lazima tushangiliane. Tukishashangiliana hivi, akifanya mwanamuziki wa kike vizuri huku tunamshangilia Bongo Movie wote, ameweza. Ndio maana ya umoja. Umoja hauji tu eti kwa sababu mtu fulani anafanya vizuri, lazima ashangiliwe mpaka na wenzake wanaofanya naye vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nimelisema hivi kwamba wasanii wa Bongo Flava wanatakiwa wabadilishe, isiwe flavor tu ya jukwani, iwe flavor mpaka kwenye jamii. Na hilo nalisema hadharani. Atatokea kampuuzi kamoja hivi katajibu, kakijibu katajibiwa kwamba aka nako kapuuzi aka akajatokea. Ndio maana nimesema inawezekana wenyewe wenzetu wana mkataba na Mwenyezi Mungu, hawatakufa. Na niwaombe tu wasanii wa Bongo Movie wasikate tamaa anapotokea msanii wa Bongo Flava, limetokea tatizo, aiza mtoto, kutokwenda kulipiza. Tuishi kwa ajili ya malipizo. Kwenye Biblia imesema usiishi kwa ajili ya kulipiza, na Waislamu wenzetu wanasema sisi litakalotokea twende.
Msiache, twendeni. Aibu wataona wao. Sisi ukitokea msiba tena tuwe vielele kweli kweli. Bongo Movie mwe vielele vile vile jamani, nani wa Bongo Flava kafiwa? Twendeni. Watabadilika tu, ni kama watoto. Mtoto sio lazima umchape, hata ukimnunia anajua baba mwenye nyumba kafanyaje? Kanuna. Watabadilika tu, ila leo tumewasema hadharani.
Unapoona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, unapoona viongozi wa chama wapo kwenye msiba huu, hii inamaanisha ni kwamba serikali yetu ipo karibu sana. Neno lako ni lipi kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6?
Kwanza tumshukuru Dr. Samia kwa kutupa salamu za pole. Industry lazima ijivunie hiyo. Mheshimiwa Rais, kama mmeona kwenye ma Instagram, kwenye Twitter, ka tweet leo kuipa pole industry ya filamu. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha ukubwa wa industry ya filamu. Niliwahi kusema kila nyumba ya Mtanzania ina msanii mmoja wa filamu. Huwezi amini. Kila nyumba ya Mtanzania ina msanii mmoja wa filamu. Kataa kubali. Ikifika jioni hapa kila mmoja anaingia kwenye TV zake, vingamuzi vyake, anamwangalia msanii wa filamu. Kwa hiyo nini maana yake? Sisi ni package. Tuna wingi wa watu. Siku tu Mungu akitubariki tukajitambua zaidi tutafika mbali. Na tutaenda huko ma Netflix sijui manini. Ni kwa sababu tu bado tunacheza ule mchezo kula mbakishie baba. Lakini siku tukijitambua tutafika mbali kwa sababu industry yetu iko mbali. Ukienda Rwanda, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Burundi, ukizungumzia industry ya filamu ni kubwa mno. Umeshanielewa? Ni kubwa mno. Na sasa hivi Dr. Samia anaipeleka kimataifa zaidi. Kesho kutwa, kesho tunaenda tunazindua filamu ya Korea hapa. Amazing nani, Amazing nini? Amazing Tanzania. Sasa unaona jinsi gani tuna wageni hapa wanakuja hapa. Anakuja waziri kutoka China kuja kuzindua. Yaani unaona jinsi gani anakuja kuzindua filamu. Kwa hiyo si wakubwa si wakubwa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeona wasanii wakiwa wameungana kwa wingi kwa siku tatu mfululizo, kiwanda cha filamu kimesimama, hakuna production yoyote, wote wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumsindikiza Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Unaichukuaje hii siku ya leo kwa wasanii wote walioshiriki hapa? Neno lako, kwa sababu mara nyingi watu wanalipokea na kulifanyia kazi. Una kauli ambayo Mungu amekupa na ina nguvu kuwasikia watu ambao hata kama hataki kuja kwenye msiba, akisikia Steve amesema anaweza kushawishika. Tumia kauli yako.
Nataka tuseme tunaishi alafu tunapotea. Tunakaa alafu tunainuka alafu tunalala. Umejitayarishaje kwenye kulala? Utawekewa mto? Atakaye kuwekea mto nani? Umejitayarishaje kwenye kulala? Utachimbiwa kaburi litatengenezewa na nani? Ishi vizuri na watu. Kiburi hakina maana. Kiburi kina dakika tu. Maisha yetu sisi punzi ni neno tu. Anapumua huyo. Unaweza kaamka asubuhi na kuna mtu anaanza kutoka hapa, tukaambiwa bwana tulikuwa naye hapa hapa. Kwa hiyo jambo la punzi ni la Mungu tu. Acha kiburi. Kiburi hakina thamani kwako. Heshimu watu, penda watu, thamini watu. Jitathmini kila unapopiga hatua, fanya wajitathmini nini ulikotoka na unapokwenda. Na zaidi tukimbiliane kwenye matatizo, tusisubiri watu wafe. Hata wanapokuwa mahospitalini. Wanapokuwa mahospitalini kule wanaumwa, tukusanyike hivi hivi. Tunaweza tukaokoa maisha ya mtu kabla hata hajaenda wapi? Kaburini. Inawezekana yule mtu alikuwa anataka faraja tu ya kuona ona na mimi kumbe na watu huku.
69 Media exclusive update.